Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza kitufe cha subscribe na hakikisha umebonyeza kengele ili kupata notification. Habari yetu kubwa kwa siku ya leo ni Simba kuelekea mkoani Shinyanga kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Klabu ya Simba Sports Club kesho asubuhi majira ya saa 12 itakwea Pipa kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 18 dhidi ya Mwadui FC, mchezo utakaochezwa Alhamisi hii Februari 15 katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Baada ya ushindi wa jana wa magoli 4-0 dhidi ya Gendarmerie Nationale ya Djibouti kwenye kombe la shirikisho Afrika, inatarajia kutumia ndege maalum ya kukodi ya kwenda Shinyanga na kurudi Dar ili kuja kuunganisha safari ya Djibouti siku ya Jumamosi asubuhi. Kuwahi mechi ya marudiano dhidi ya Gendarmerie Nationale unatarajiwa kuchezwa Februari 18 hadi 20 nchini Djibouti. Iwapo Simba Sports Club itaitoa Gendarmerie Nationale ya Djibouti, itacheza raundi ya kwanza na mshindi kati ya Al Masry ya Misri na Green Buffaloes ya Zimbabwe, ambayo Al Masry juzi waliifunga Green Buffaloes kwa mabao 4-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa Misri, na iwapo Simba watafuzu raundi ya kwanza wataanzia ugenini. Michuano ya CAF Confederation Cup, timu 44 zimeanzia hatua ya awali ambazo timu 22 zitafuzu raundi ya kwanza na zitaungana na zile 10 ambazo zinaanzia raundi ya kwanza, hivyo zitakuwa jumla ya timu 32 na kucheza 32 bora. Mechi ya mkondo wa kwanza katika raundi ya kwanza kuchezwa Machi 9 hadi 11 na zile za marudiano ni Machi 16 hadi 18. Kama Simba itafanikiwa kufuzu raundi ya pili, zitakuwa timu 16 ambazo zitasubiri waliotolewa 32 bora ya kombe la CAF Champions League kucheza michezo hiyo, ambayo timu 16 ndizo zitafuzu hatua ya makundi. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako hii bora kabisa. Asante sana.